Tumaini letu. Tumshukuru Mungu kwa makofi mengi sana pamoja. Kama namna na jinsi ambavyo tumesikia katika utangulizi mwanzoni mwa ibada hii ya misa takatifu, dhamira kuu ni ukuu wa fumbo la msalaba kwa maongozi ya ufunuo wa Mungu. Wapendwa, karibuni sana katika tafakari ya neno la Mungu. Masomo ya Dominika ya leo yanatufundisha mambo makuu hasa mawili. Jambo la kwanza ni udogo wa uwezo wa akili ya mwanadamu usivyoweza kumjua Mungu na kufahamu mipango yake bila Mungu mwenyewe kumfunulia kwa hekima yake ya kimungu. Uwezo wetu sisi ni mdogo sana. Na jambo la pili ni kwamba gharama ya imani yetu ya Kikristo inadai msalaba. Inadai msalaba. Na ndiyo maana lazima kuachana na yote yaliyo kikwazo cha kumfuata Kristo, ikiwa ni pamoja na familia zetu, ikiwa ni pamoja na mali zetu, ikiwa ni pamoja na nafsi yetu. Na ndiyo maana Yesu mwenyewe alisema, mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu ni lazima ajikane mwenyewe nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 9 kuanzia aya ya 23 mpaka ya 26. Na hayo Yesu ameendelea kuiongelea tena katika Injili ya Marko sura ya 8 kuanzia aya ya 34 mpaka 35. Tumeaswa kubeba msalaba wa Kristo kila siku, sio mara moja tu. Muulize mwenzako, umebeba msalaba wa Yesu mara ngapi kwa mfano? Muulize usikie. Anabeba wakati wa matatizo tu, wakati wa furaha habebi msalaba, mpaka mwisho wa siku aweze kufika mbele ya safari. Tumsifu Yesu Kristo. Na tena hakuna kinachoweza kutenganisha na upendo wa Kristo, hakipo. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 kuanzia aya ya 35 mpaka 39, hakuna kinachoweza kutenganisha na upendo wa Kristo. Lakini utasikia mtu atasema nashindwa kupokea masakramenti sababu sijafunga ndoa. Sasa kwako wewe, mke na Yesu nani zaidi? Mume na Yesu nani zaidi? Ni akili, ni mchanganyiko, inategemeana. Na kutokana na hali hiyo basi, yafaa muda wote tuongozwe na Roho Mtakatifu na tumruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani mwetu na afanye kazi yake ya kutukumbusha daima mambo yote ambayo Yesu ametufundisha ili tuweze kuyaishi, maana kwa nguvu zetu hatuwezi. Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 5, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Sasa katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Hekima Sulemani sura ya 9 kuanzia aya ya 13 mpaka ya 19. Somo hili ni sehemu ya sala ya Mfalme Sulemani alipomwomba Mungu hekima, latufundisha kumtegemea Mungu katika shughuli zetu za kila siku, hasa katika magumu na katika uamuzi wa jambo kubwa. Tunapokumbwa na changamoto mbalimbali katika maisha, muda wote tutumie hekima ya kimungu, tusikurupuke. Na huwezi kutumia hekima ya kimungu bila kusali na kuiomba. Katika somo hili la kwanza ni sehemu ya sala ya Mfalme Sulemani ya kwamba Mungu ya kumwomba Mungu hekima ili aweze kutambua mema na mabaya na aweze kuwaongoza watu wake katika hali ya ukweli, na mwisho wa siku tutafanikiwa. Mfalme Sulemani aliomba hekima kwa kuwa alitambua kuwa uwezo wa mwanadamu haujakamilika bila hekima ya Mungu. Hivyo hakuna anayeweza kujua mipango na mawazo ya Mungu kwa uwezo wake yeye mwenyewe, hayupo. Ndiyo maana ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 kuanzia aya ya 8 mpaka ya 9, maandiko yanasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu na wala njia zangu siyo njia zenu. Alisema hivyo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Ni mtu yupi anayeweza kulijua shauri la Mungu? Au ni nani anayeweza kuelewa mapenzi ya Mungu? Kwa shida tu twayapambanua yaliyoko duniani na yaliyo karibu nasi, na ni shida sana kuyaona. Kitabu cha Hekima Sulemani sura ya 9 kuanzia aya ya 13 mpaka ya 16. Kumbe muda wote tumaini letu liko kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwa njia ya Roho wake ndani mwetu hutuwezesha kufahamu mipango yake. Kumbe somo hili latufundisha kumtegemea Mungu katika shughuli zetu za kila siku, hasa katika maamuzi magumu.
Lolote kubwa. Hii ni kwa sababu mawazo ya wanadamu yanaoga na makusudi yetu yanaelekea kushindwa, na mwili wenye uharibifu hugandamiza roho na kiwiliwili cha kidunia, huzilemea akili zilizosongwa na masumbuko. Kumbe yafaa muda wote tumwombe Roho Mtakatifu ili atuongoze vyema katika kuyatambua mapenzi ya Mungu na kuyatimiza. Tatizo kubwa, watu wengi hatumshirikishi Roho Mtakatifu na matokeo yake tunampoteza. Naomba niwakumbushe hatua nne za kumpoteza Roho Mtakatifu. Hatua ya kwanza, unampatia shetani nafasi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 aya ya 27. Unaambiwa bwana, hudhuria jumuiya, unasema nitajitafakari, sina muda. Ukifanya hivyo unampatia shetani nafasi, hujatafakari vizuri. Njoo usali, naendelea kutafakari kwanza. Hapana, unapofanya hivyo unampatia shetani nafasi. Kumbe hapo unampoteza Roho Mtakatifu kwa kumpatia shetani nini? Nafasi. Hatua ya pili ya kumpoteza Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni pale ambapo tunamhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kutenda yaliyo mapenzi yetu sisi badala ya kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Yaani pale ambapo interest zetu sisi tunazipatia kipaumbele kuliko mambo ya Mungu. Wakati Yesu Kristo mwenyewe amesema, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtayapata. Kwa nini? Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 33. Lakini kinyume na hapo unaangalia vipaumbele vyako wewe. Inafikia mahali mtu unachaguliwa kuwa kiongozi wa chama cha kitume au kwaya au Radio Maria au Charismatic au I don't know, Fatima, Viwawa, watoto wa kipapa na hivyo, au kuwa kama tendaji ya jumuiya au ya kigango. Badala ya kumshukuru Mungu unatoa udhuru. Jamani, nawashukuru kunichagua, ila kama mnavyojua majukumu yangu sina nafasi. Kristo. Lakini mtu huyo huyo akichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya send off ya mtu fulani mahali fulani, anasimama kwa mikono yote, nawashukuru sana kwa kuniamini, sitawaangusha, naanza na 700,000. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa kufanya hivyo unakuwa umempatia shetani nini? Nafasi. Hayo mambo myafahamu vizuri. Unamwambia mtu jiunge na kwaya, nimezeka, sina sauti, sina muda. Mpeleke kwenye mambo ya kidunia uone. Atacheza huyo kuliko hata sijui nani. So tunamhuzunisha Roho Mtakatifu kwa mtindo huo hapo. Hatua ya tatu ya kumpinga Roho Mtakatifu. Tunampinga Roho Mtakatifu kwa matendo yetu sisi wenyewe. Waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 aya 30. Yaani matendo yetu yenyewe hata hayavutii. Yaani ingepaswa sisi Wakristo wa Katoliki, yaani mtu kwa kupewa jina la Kikristo Katoliki, maisha yako ya reflect uwepo wa Mungu. Yaani mtu akikuangalia unavyotembea, unavyovaa, unavyoongea, unavyojiheshimu, waone picha ya Yesu. Muulize mwenzako, hali kwako ikoje? Iko hivyo? Amenibuni kwa mfano. Kwanza hajui, halafu unategemea nini? Hiyo ni changamoto. Waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 aya 30. Halafu mwisho wa siku kabisa unamzimisha Roho wa Bwana, you put him off, unazima kama taa za umeme. Inakuwa ni giza tu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya 51. Ukishafanya hivyo, Roho Mtakatifu moyoni mwako hayumo. Waraka wa kwanza wa Paulo Mtume kwa Tesalonika sura ya 5 aya 19. Ukifanya hivyo, Roho Mtakatifu moyoni mwako na rohoni mwako hayumo. Somo la pili kutoka waraka Mtume Paulo kwa Filemoni sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Simulizi la watu watatu, Paulo, Filemoni na Onesimo. Paulo anafanya kazi ya utume ya kumchukua mtumwa aliyekuwa amemwibia Filemoni fedha na anaamua kukaa naye. Ametoroka huko akakimbilia kwake, akaamua kukaa naye. Baada ya kukaa naye, anamfundisha namna ya kufuata amri za Mungu, namna ya kufuata amri za kanisa na ubaya wa dhambi. Na baada ya hapo anambatiza. Na baada ya kumbatiza anamwombea msamaha kwa Filemoni. Na anamwambia Filemoni, mchukue huyu mtumwa wako kama mimi, yani ndio mimi mwenyewe. Anamwombea msamaha. Na kisha hapo anampatia mtu wa kumpeleka, na yule Filemoni anaamua kumsamehe. Fundisho hili ni kubwa sana. Paulo anamrudisha Onesimo aliyembatiza gerezani Kwa bwana wake Filemoni. Anamwonya Filemoni ampokee tena Onesimo aliyekuwa amemtoroka, si kama mtumwa bali kama ndugu halisi, maana wote waliobatizwa ni ndugu, hakuna ubaguzi. Wapendwa, Filemoni alikuwa ni kijana tajiri kutoka Kolosai. Mtume Paulo alimlea katika imani kwa Kristo, akawa Mkristo mwema, na jumuiya ya Kikristo ya Kolosai ikawa inakusanyika katika nyumba yake kusali. Katika barua hii Paulo anamsihi na kumshauri Filemoni ampokee Onesimo mtumwa wake aliyemtoroka, si kama mtumwa tena, bali kama ndugu halisi katika Kristo. Maana kwa ubatizo sisi sote ni ndugu. Katika barua hii tunaona moyo wa upendo wa Paulo. Itakumbuka kwamba Paulo anaandika barua hii katika uzee wake na akiwa mfungwa huko Roma katika miliki ya Kirumi, na kulikuwa na watu huru na watumwa. Kila mtu huru alikuwa na watumwa wake, na nyakati hizo basi mtumwa aliweza kununuliwa, mtumwa aliweza kuuzwa, mtumwa aliweza hata kuuawa ikiwa bwana wake aliona mtumwa huyo labda amekuwa ni mgonjwa au amekuwa ni mzee sana au amekuwa ni kilema, aliweza kumuua hata kumuuza, na kwamba hana faida tena kwake, aliamua kumuondoa. Sasa Onesimo alikuwa ni mtumwa wa Filemoni na aliiba fedha kwa Filemoni na akatoroka Kolosai mpaka Roma kwa Paulo. Tunasoma hayo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 aya ya 30. Paulo alimpatia hifadhi Onesimo kwa muda, lakini sio kumpatia hifadhi tu, akaanza kumfundisha imani ya Kikristo na akaanza kumfanya atambue makosa yake ya kuiba, na akaanza kumfundisha juu ya umuhimu wa toba, na akaanza kumwonyesha uwezekano wa kutubu na kurudi kwa aliyemkosea ambaye ni bwana wake Filemoni na kuomba msamaha. Na baada ya kumfundisha yote hayo, alimbatiza Onesimo na kisha Paulo akamrudisha kwa bwana wake Filemoni. Tunasoma hayo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai sura ile ya 4 kuanzia aya ya 7 mpaka ya 9. Lakini pia waraka wa Paulo kwa Filemoni sura ya kwanza aya ya 19. Mambo yote yako pale. Na katika barua hiyo Paulo anamuomba Filemoni ampokee Onesimo kama ndugu katika Kristo na amfanye huru. Waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni sura ya kwanza aya ya 16. Na bahati nzuri Onesimo maana yake ni anayefaa. Onesimo maana yake ni anayefaa. Kuna changamoto kubwa kwa baadhi yetu wengi kubatizwa majina ambayo hata hatujui maana yake. Muulize mwenzako, unaitwa nani? Maana yake nini? Mtu anaitwa Onion. Onion sasa. Sawa, onion lipo, lakini onion maana yake nini? Kitunguu. Sasa wewe ni kitunguu. Na kutoka hapo biashara ya utumwa ikafa. Kumbe hata sisi tukumbuke tumekombolewa kwa damu ya thamani kubwa kutoka utumwa wa dhambi. Kumbe tujikomboe. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 2. Wakati uliokubaliwa nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ni sasa. Kinachowezekana leo, maana ya kesho huijui. Kumbe tunaposhauriwa katika mambo ya Mungu, tufanyie kazi na maamuzi wakati huo huo. Injili ya leo ni Injili ya Luka sura ya 14 kuanzia aya ya 25 mpaka 33. Katika kuitikia mwito wa Mungu, ndugu na familia wanachukua mahali pa pili, sio mahali pa kwanza katika kuitikia wito wa Mungu. Yaani ndugu na familia wanachukua mahali pa pili na sio mahali pa kwanza. Yesu anahimiza kwamba kumfuata yeye ni sadaka, na sadaka inahitaji uvumilivu. Injili ya leo inatoa fundisho gumu sana kulielewa na kulifuata katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Fundisho hili ni kwamba katika kuitikia mwito wa kumfuata Kristo, mali, ndugu na familia wanachukua mahali pa pili na kumfuata Yesu panachukua mahali pa kwanza. Je, tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo? Jibu, hatufanyi hivyo. Mali, vitu, ndugu, jamaa na marafiki vinachukua mahali pa kwanza, halafu Mungu anachukua mahali pa.
Lakini leo tunafundishwa tumpatie Mungu mahali pa kwanza, alafu kama hizo mali na ndugu watakuwa ni kikwazo cha kutufanya tumpatie Mungu nafasi ya pili, basi hawana maana. Hawana maana. Na ndiyo maana Yesu akawa wazi kwenye Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 33, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtapata kwa ziada. Zamani tulisikia waheshimu baba na mama yako, hasa ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 aya ya 12. Sawa, waheshimu baba na mama yako fine, lakini waheshimu katika nini? Waheshimu katika mambo mema na sio katika mambo mabaya. Lakini Yesu katika Injili ya Yohane anatuagiza, amri mpya nawapa, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Injili ya Yohane sura ya 13 aya 34 mpaka 35. Katika changamoto ya amri hii ya kuheshimu baba na mama tuliyosoma katika Agano la Kale, kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 12, inanipelekea kureflect mfano wa watakatifu wawili, Perpetua na Felista, wafiadini wa Afrika Kaskazini. Mtakatifu Perpetua na Mtakatifu Felista walilazimishwa na wazazi wao wamwabudu mfalme kuliko Mungu. Mabinti hawa wawili walisema, baba na mama tunawaheshimu sana, ila katika kumpatia Mungu nafasi ya pili hatuko tayari. Wakawachukua wakawapeleka kwa mfalme. Mfalme akawatishia, akasema, hivi kati yangu mimi na Mungu nani zaidi? Wakasema Mungu. Mfalme akawaambia wazazi, chukueni watoto mkawashauri vizuri, tawachinja sasa hivi. Wazazi wakaenda pale pembeni, jamani, kubalini, hata sisi tumeshakubali. Yaani shida yenu ni nini? Semeni tu mfalme uhimidiwe daima na milele. Perpetua na Felista akasema haiwezekani. Zamani kulikuwa na viwanja maalum vimeandaliwa kwa ajili ya kutesea watu, hasa wale ambao kimsingi wanasimama imara katika imani. So wakawapeleka katika uwanja huo hapo, wakafungulia madume mawili ya ng'ombe ambayo yako trained kutesa watu, makubwa. Si moja likaenda kwa Perpetua, lingine likaenda kwa Felista. Yale madume ya ng'ombe hayo makubwa hayo yanapoanza kutoa spidi yaende kuwalarua hawa watoto, Felista akakamata mapembe na Perpetua akakamata mapembe. Inasemekana wale ng'ombe hawakuweza kutoa nguvu walizokuwa nazo na hawakuweza kuwadhuru, isipokuwa walikuwa wanaserereka pale pale kwenye vumbi na waende mbali. Watoto hao wameshika mapembe wakiwa wanacheka. Muulize mwenzako, umejifunza nini? Na baada ya kuona mdahalo ulikuwa ni mgumu, mfalme aliamuru askari waingie kule ndani wakawachome majambia watoto wale wawili. Wakaingia pale wakawachoma majambia kwenye moyo, visu mbalimbali na nini. Watoto hao wakiwa na bleed damu nyingi sana, wakacheka, wakakumbatiana, wakabusiana, halafu wakafa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo maana watakatifu Perpetua na Felista ni watakatifu siku moja, na siku yao wanakuwa ni mapacha, Perpetua na Felista. Siku hizi hakuna kifo dini, tuna uhuru wa kuabudu, tuna uhuru wa kufanya kila kitu, lakini bado watu kwenye jumuiya hawaendi, vyama vya kitume hawajiungi, amri za Mungu hawafati, amri za kanisa hawataki, masakramenti ndio changamoto, neno la Mungu hatusomi, maisha ya shuhuda hatushuhudii. Yaani ni changamoto zaidi ya matatizo. Na ndio maana siku tukifa kutakuwa na mdahalo mkubwa kati yetu sisi na wafia dini wa mbinguni. Watatulaumu sana. Tumelileta kanisa na imani kwa gharama kubwa, alafu ninyi mnalitelekeza na kuliua kwa gharama ndogo. Kwa nini? Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Lakini leo hii tunaambiwa mtu yeyote akija kwangu asipomchukia baba yake, asipomchukia mama yake, asipomchukia mke wake, asipowachukia watoto, asipowachukia ndugu na dada zake, naam, hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Injili ya Luka sura ya 14 aya ya 26. Hiyo ni condition ngumu sana kibinadamu. Vivyo hivyo basi, hakuna hata mmoja wenu atakayekuwa mwanafunzi wangu kama asipoachilia kila kitu alicho nacho kwa ajili yangu. Injili ya Luka sura ya 14 aya 33. Ni kana kwamba agizo hili la Yesu linapingana na amri ya mapendo na mafundisho ya kale ya kuwaheshimu baba na mama.
Ujumbe wa Yesu ni huu: kama wazazi, watoto, marafiki, jamaa zetu, mali na hata nafsi zetu zinakuwa ni kikwazo katika kuitikia wito wa Mungu wa kuwa watakatifu, tunapaswa kuyaacha na kuyatupilia mbali kuliko kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Uhusiano wetu na wanafamilia au marafiki haupasi kupingana na uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Gharama ya kumfuata Kristo inahitaji na inadai sadaka na majitoleo binafsi. Hii ndiyo gharama na amana ya kumfuata Kristo. Mtakumbuka pia mfano wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi, namna ambavyo alikuwa akitembea na babake barabarani kuelekea sokoni kule Paris, Ufaransa. Babake akiwa mfanyabiashara wa mitumba, nyumbani kwao ni matajiri na fedha nyingi, lakini wakimkuta ombaomba njiani, Francisco anamwambia baba yake, "Baba, kuna ombaomba hapa, tumsaidie." Baba anamwambia achana naye. Tumsaidie hata kidogo. Anampatia kikoni kidogo. Francisco anamuuliza babake, hiki? Peleka hicho hicho. Basi baada ya hapo Francisco anakwenda, akifika pale kwa yule maskini, anamkumbatia, anambusu, alafu analia, maana hali yake ni mbaya ukizingatia kwamba kwao ni matajiri sana. Alafu anampatia kile kikoini, alafu anamwaga vizuri, anakwenda. Na siku moja akaenda kanisani, akasikia kwenye Injili ya Marko sura ya 8 aya 37, itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote na huku anapata hasara nafsi yake? Aya hiyo ikamchoma sana moyoni Francisco. Amefika nyumbani, akachukua ufunguo, akafungua store, akaanza kugawa ile nguo kwa maskini na wahitaji. Si kifuata simulizi, baba yake alikuja akampiga sana, akamwadhibu. Francisco akakasirika, akasema kuanzia leo wewe sio baba yangu. Baba gani ambaye unakuwa na uchoyo kwa maskini na wahitaji? Kuanzia leo baba yangu ni mmoja tu aliye mbinguni. Na kutoka hapo akavua nguo za kifahari, akavaa nguo za magunia, akatembea peku, akaanza kuombaomba mitaani. Tumsifu Yesu Kristo. Akapata fedha nyingi, akajitenga na dunia, akaenda porini, akajenga monasteri, akakaa huko akiwa anasali na kula mkate na kufanya mambo makubwa. Mungu akampatia vipaji vingi. Alikuwa na uwezo wa kuongea mpaka ndege wa angani na hata wanyama mbalimbali wakawa ni marafiki. Hiyo ndiyo njia nyepesi ambayo Francisco wa Asizi aliitumia kuuendea utakatifu. Sijui wewe na mimi njia nyepesi ni ipi, au vyote ni sawa? Sijui. Mtume Paulo aliwaasa Wagalatia akisema, basi nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tena tamaa za kidunia. Matokeo ya kuongozwa na Roho ni mapendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Waraka Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 5 kuanzia aya 16 mpaka 22. Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu muda wote na kukubali kufundishwa na Roho Mtakatifu. Tuwe na sikio sikivu kama anavyosema Nabii Isaya, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama wafundishwao. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 mstari wa 4 na kuendelea. Kwa hii ujumbe wa leo tumepewa kama changamoto. Tunahubiriwa sana, tunasoma sana, tunaelekezwa sana, lakini je, tunasikia? Muulize mwenzako, sikio lako linasikia au ni kiziwi? Mshike mkono, mwangalie usoni, alafu mtikise tikise, asijifanye hakusikia vizuri, maana kuna changamoto hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni nini kifanyike? Nini kifanyike tupate a way forward, yani muondoko? Nini kifanyike? Tumfuate Yesu Kristo awe ni role model wetu katika maisha yetu ya kila siku. Yeye alitupenda upeo hata akatoa uhai wake kwa ajili ya wengine. So Jesus should be our role model, yani ndio mtu wa kufuata zaidi. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 13, tumfuate Yesu kiaminifu. Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 45, tumfuate Yesu kiaminifu. Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 11 mpaka ya 16. Na muda wote tukumbuke ya kuwa na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Wengi tunasahau hapo. Yaani bila yeye hatuwezi chochote. Waraka Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 aya ile ya 13. Na tukumbuke ni bora kuviacha vitu vya ulimwengu huu ili kupata vitu vya mbinguni.
Ni bora kuviacha vitu vya ulimwengu huu ili kuvipata vitu vya mbinguni. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 25. Hivi marehemu anapokufa anakwenda na nini? Ndiyo maana huwa mnaambiwa jamani, hatua inayofuata ni kuaga mwili wa marehemu Father Deus. Sawa? Watu wanakimbia, hawataki kuja. Kwa nini tunaaga marehemu? Tunaaga marehemu ili tuangalie hivi kweli amekufa? Halafu mle sandukuni amekwenda na nini? Ili pia jifunze na staili ya kukaa kwenye sanduku, sio kusumbua watu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Yaani lazima, so ni muhimu sana kuaga marehemu jamani. Ni muhimu sana kuaga mwili wa marehemu. Sio mnakimbia kuaga mwili. Na wakati mwingine tutenge muda wa kukaa kimya na kutafakari ukuu wa Mungu. Tutasikia sauti ya Mungu katika hali ya utulivu inatuambia tufanye nini. Dunia hii ina kelele nyingi, na msione maasi na maangamizi mengi. Wengi tumeacha njia sahihi tukaenda njia isiyofaa. Makelele mengi mno, vurugu ni nyingi mno, na kwa kufanya hivyo hatuwezi kumpata Mungu. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 11 mpaka 14. Yeremia, huyo Elia aliongea na Mungu katika hali ya utulivu. Ndiyo maana ibada zetu sisi Wakatoliki sio za fujo, ni za utulivu. Hata kama una swing, yani pole pole tu. Sawa. Sio kuruka kama uwanja wa mpira. Unaweza kudhani kuwa mawazo yako na misimamo yako na mtazamo wako ndiyo njia sahihi. Sikiliza, njia ya nuru yafaa ipimwe vema, kwa sababu hata shetani mwenyewe anajigeuza na kuwa malaika wa mwanga. Waraka wa pili wa Paulo kwa Korinto sura ya 11 ya 14. Kumbe lazima kuzichunguza roho vizuri. Yafaa tuanze upya, kwa sababu sasa ndiyo wakati wa neema na sasa ndiyo siku ya wokovu. Mvae Bwana Yesu na wala msiishi kwa tamaa zenu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya 11 mpaka ya 14. Msiishi kwa tamaa zenu, rizika na hali uliyo. Mume wako ameandaa furniture nyumbani kwenu. Sawa, mume wangu nakushukuru, furniture zetu ni nzuri, lakini sio kama za Mama Diana. Zile ni original, hii ni fake yake. Rizika na hali uliyo nayo. Amefanya shopping akuletea eboebo mbili, moja ya blue nyingine nyekundu. Mshukuru nani? Mungu. Sio unasema mpelekee mama yako zimo. Kila mtu Mkristo anapaswa awe ni mshirika mzuri wa imani yake. Kila mmoja anapaswa kuwa mshirika mzuri wa imani yake na ajue kwamba anafanya hayo yote kwa sifa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 22. Kwa sababu bila Yesu hatuwezi kufanya chochote. Jisikie amani na furaha kuwa katika madhabahu hii siku hii ya leo. Kuna watu wengi hawaridhiki na madhabahu zetu, wanaona zina mapungufu. Hapana. Na katika kanisa ambalo mwanzilishi wake ni Mungu ni kanisa Katoliki. Yaliyobaki yote waanzilishi wao ni wanadamu. Lutheran mwanzilishi wake Padre Martin Luther aliyekuwa ameaga. Anglikana mwanzilishi wake Mfalme Henry wa 13. Adventista Sabato mwanzilishi wake Mr. White. Si wapi mwanzilishi wake? Si mwanzilishi wake hivyo. Hata wewe ukiona imekuwa ni kazi, nenda pembeni, tengeneza hema, weka bango lako, ita watu, mjumbe wa askofu, unakuwa mwanzilishi wa kanisa. Hakuna shida. Lakini leo hii kabisa Wakatoliki wazima wanaacha madhabahu ya Kristo Yesu mwenyewe original, wanakwenda kwa mwanadamu. Hiyo ni changamoto. Na watu kama hao wana upungufu wa akili kule juu, ila si mahali pengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe yafaa tuitende kazi ya Bwana kwa roho thabiti. Ndio maana Paulo akasema, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Mambo ya Mungu hayazoeleki. Maana Mungu anatisha, Mungu anaogofya. Ndio maana hakuna aliyemwona Mwenyezi Mungu akiwa anaishi. Hayupo. Ni kimya kimya, kila mmoja na siri yake. Waraka wa Paulo kwa Filipi sura ya 2 aya ya 12 na kuendelea. Tupende imani yetu, tupende Ukristo wetu siku zote. Mtakatifu Agustino alisikitika sana kwa kuwa alichelewa kumpenda Mungu, na mwisho aliishia kusema, tamaa yangu ni kumjua Mungu na Roho Mtakatifu. Sasa Sasa tumuombe Mungu atusaidie na Roho Mtakatifu tuongoze tuweze kujitambua ili dunia hii iendelee kuwa ni mahali pazuri pa kuishi, lakini tutafute ufalme wa mbinguni kwanza, halafu mengine yote tutayapata kwa ziada. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame